Lingine kama lilokuja katika Sunan ya Alimamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man salla alghadata, yule ambaye kwamba ataswali swala ya asubuhi, thumma qa'ada fi majlisi yadhkuru Allah ta'ala, kisha akakaa katika kikao chake akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tatlua ash-shams, mpaka jua likachomoza, thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili, kana lahu ajrul hajj hajjatin wa umratin tamma tamma tamma, atapata thawabu ya haji na umra kamili kamili kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakariri mara tatu ili kusisitiza kwamba usione ni yani kama haji ukaona ni yani labda ni kidogo kama thawabu zake, lakini sio zile zile, la, kamili kamili vile vile yule aliyefunga safari akatufu akafanya sa'i, na wewe utapata vile vile, kuonyesha kwamba ile iliyoko kule Al-Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baitullah, lakini na yeye amekupatia chansi kwa buyutu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba ziko ambazo haziko Maka. Kuna Baitullah Mombasa, Masjid Sheikh Jundan ni Baitullah, Al-Kaaba ni Baitullah, na hapa ni Baitullah. Shikamana na hii kama ile hukuweza kufika, na utapata thawabu kamili, ukawa salatul fajri umeiswali kwa jamaa, kisha ukakaa ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likachomoza, kisha ukaswali rakaa mbili, imma sunnatul ishraq ama swala ya dhuha. Jua lichomoze, usubiri dakika 16 liangatike, uswali rakaa mbili, utapata thawabu za haji na umra kamili kamili kamili. Haji ngapi na umra hizo waweza kuzifanya wewe? Kila siku haji na umra, kila siku haji na umra. Wewe waenda mpaka Maka na warudi kwa siku moja na uko kwenu.